Ni tarehe mosi mwezi Septemba mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe kama ndo kwanza unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake mbele ni Samia aungwa mkono upelelezi kesi, zatajwa athari za kukamata watu bila ushahidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaongeza kasi madaraja kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yajipanga kutumia fursa Brazil, habari katika ukurasa wa pili. Bandari ya Karema ianza kazi leo, habari katika ukurasa wa 7. NBS yatoa ufafanuzi fedha za sensa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni polisi watatu mbaroni tuhuma kupora milioni 3, habari katika ukurasa wa 3. Mume mke mbaroni tuhuma kuchoma moto watoto, habari katika ukurasa wa 8. China yazidi kutangaza utalii wa Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika jela miaka 70 kutorosha kubaka watoto, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vigogo wa polisi wakaliwa kooni, ni wale waliotajwa na Rais Samia wakituhumiwa kutumia mafuta ya jeshi hilo kwenye magari yao binafsi. Mawakili na wadau waeleza hatua za kuchukuliwa, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi likiandika mitihani ya Wambura. Gazeti hili likiandika watu kukalishwa mahabusu bila ushahidi kukamilika, askari wote kukaa kwenye kambi za polisi, vigogo kutumia mafuta ya jeshi shughuli binafsi, polisi kufadhiliwa na wadau. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni usafirishaji, ATCL yaja na mikakati mipya ya safari za nje, habari katika ukurasa wa pili. Aliyefukuzwa kazi TRC kwa kupinga tozo achiwa, habari katika ukurasa wa 5. Sababu za serikali kujua thamani ya nyumba yako, habari ni katika ukurasa wa pili. Gorbachev nabii aliyekosa heshima nchini kwake Urusi, habari katika ukurasa wa 6. Tiketi mtandao zaanza rasmi, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwananchi likiandika masanduku 45 ya kura za urais yahesabiwa upya, habari ni katika ukurasa wa 8. Habari hii ikiwa inahusiana na uchaguzi wa Kenya, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele wananchi wa mpatano Rais Samia ni kwa kukemea tabia ya polisi kubambikiza watu kesi, amtaka DCI kukemea tabia hiyo kwa vitendo, wananchi nao watoa ushuhuda. Habari katika ukurasa wa 4. Sensa yafanikiwa kwa asilimia 99, habari katika ukurasa wa 4. Chanjo ya polio kuanza tena leo, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, huku gazeti Majira likiandika LATRA CCC yajitosa kilio kuhusu stendi ya Magufuli, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni abiria wadau wapinga uamuzi stendi ya Magufuli, waziri akili shida ataka hatua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mbowe tozo benki ni kodi mara mbili kwa watumishi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika agizo la Rais Samia ubambikaji kesi la waibua watetezi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dede asimamishwa kazi siku 19 baada ya onyo, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika adai jina tata limewekwa sero siku 60, hukumu yake ya kwama, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika joto la namba la tikisa Simba, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe limeandika askari polisi walikoroga tena, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bashungwa RC Makala hapatoshi ni kuhusu sakata la stendi ya Magufuli, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika tembo wa Tunduru waibua kafu, habari ni katika ukurasa wa 3. Ofisa TRC achiwa kwa dhamana, habari katika ukurasa wa pili. Samia ashangaa watuhumiwa kuachiwa kwa kukosa ushahidi, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Daima. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima kwenye ukurasa wake wa mbele Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maagizo ya Rais Samia, polisi yaingia mzigoni, yasema kauli yake ni amri inahitaji utekelezaji wa haraka, makini na wenye weledi. IGP atoa mwelekeo mahususi wa kamishna kusimamia kufuatilia mikakati iliyowekwa. Wadau wafunguka, wasema maagizo ya Rais Samia yanapaswa kuwa msingi wa utendaji wao. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika sensa mafanikio asilimia 99.9 wahesabiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mabilionea Brazil kuwekeza teknolojia ya kilimo kikubwa, habari katika ukurasa wa pili. Fahamu chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Ripoti ya CAG sasa mikononi mwa spika baraza la wawakilishi, habari katika ukurasa wa 10. Rais Samia amlilia mtoto wa mzee Mwinyi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mafanikio makubwa sensa kidijitali, asilimia 99.9 wa Tanzania wote wahesabiwa, waliobaki wapewa utaratibu wa kuwasiliana na makarani. Sensa ya majengo nayo yafikia pazuri, majengo milioni 12.7 yakitarajiwa kuhesabiwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Tiketi za kielektroniki mabasi kuanza leo, watakaobainika kutotumia mfumo huo faini 250,000. Rais Samia aongoza baraza la mawaziri. Habari ni katika ukurasa wa 4. Rais Samia akaa upande wa wanyonge, asema hawezi kukubali kuona wanyonge wanaonewa, wanaporwa haki zao kwa uonevu. Jeshi la polisi latakiwa kujitathmini ili wanaokaa mahabusu wasikae huko bila hatia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Balozi Kingai ataja fursa zilizopo Brazil. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Morrison afanya baraa Yanga, amng'arisha Bigirimana, mwenyewe asema moto hauzimi hadi ubingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yaingia CAF kwa tahadhari, dau la Anton lavunja rekodi Man United. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Mayele nitaifunga tena Azam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yatupa kombora Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo Mnigeria awekwa mtegoni Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo pia gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele mnalo hilo Kisinda karudi ang'oa mmoja Yanga kuiwai Azam aikataa ofa ya Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Onyango kimeeleweka, wa Sudan wampa jeuri Zoran. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika wa Brazil waipa mzuka Pamba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika nani leo tena. Hii ni mchezo kati ya Leicester City dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa saa 4 usiku King Power Stadium. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Stars matumaini kibao Uganda, cheki usajili wa bara ndani, Kijiwe cha Salim pia kinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Serie A leo Alhamis ni Atalanta vs Torino, mchezo unapigwa saa 3 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Raha Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba watamu ahadi wanaboa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tizi la Yanga ni balaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison Aziz Ki wa Mkuna Nabi. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagere aitaka vita ya Mayele. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club Azam FC tumiana memo. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanasoka atuhumiwa kumuua mpenzi wake, Zuchu atoa siri za WCB. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pia gazeti Sport Raha likiandika kocha wa Al Ahly atimuliwa, soma tamthilia ya Huba na Jua Kali ndani katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 wa gazeti Sport Raha. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.